Na tunamjua Mungu, lakini msituzoee. Kuna wakati Yesu aliweka neno chini akachukua mjeledi, si namna hiyo? Na huyo ni Yesu Kristo. Biblia inasema katika sala tuliofunzwa na Yesu mwenyewe, usitutie katika kishawishi. Sasa nyinyi mnataka kutuweka kwa majaribu. Mupate watu wamekaa vizuri, wewe unakuja unasimama mbele ya pasta, unaangusha pasta. Sasa wewe ngoja kwanza, ngoja kwanza kidogo. Mutafanya adabu. Iko hivyo, mutafanya adabu. Sio ati mkiongeleshwa kwa upole unafikiri watu ni wanyonge. Hii kiwanja tumekuwa bwana muda mrefu. Yes. Ya kupima sisi hapa bwana. Na naomba hivi hapa on my left nataka iwe wazi. Hakuna vile kiongozi wa kitaifa anataka kupita na wewe unataka kumpiga simu na katululu. Sasa ni mambo gani hii? Wewe songa bwana. Wacha nafasi iwe hapo clear. Sisi ni watu wa staarabu. Na usifanyishe sisi kazi ya kurudia rudia. Sasa ulisumbua mwalimu shule, hapa pia unataka kutusumbua. Tumekubaliana. Achayo uko wapi? Achayo na timu yako yote na maafisa waliovaa sare rasmi ya usalama ya kitaifa. Hii watu wamesimama hapa waondolewe wote. Sipaka tukue na heshima. Sipaka tukue na heshima. Bwana. Si tunashukuru Yesu kwa wokovu. Tunamshukuru sana. Maana siku za nyuma ingekuwa mambo tofauti. Ninakuomba uendelee kutuongoza mtumishi wa Mungu wakati hiyo umati inaondolewa hapo. Na asante maafisa wa usalama kwa hiyo kazi. Tuendelee.